Baada ya klabu na timu ya Yanga Sport Club kuona kwamba timu ya Simba Sport Club imeachana na mchezaji na huyo pasi nyingine bali ni mchezaji wa Coastal Union, ikimaanisha kama Lameck Lawi. Hesabu za Yanga Sport Club kwa Lameck Lawi kwenda dirisha dogo la usajili mbioni kukamilika ni kwa sababu Lameck Lawi alikuwa anahitajika sana na timu ya Simba Sport Club, lakini kwa sasa hivi Simba Sport Club walimsajili Abdulrazak Hamza ambaye inaonekana kama vile alifiti kabisa katika nafasi ya beki katika timu ya Simba Sport Club, huku tukiona kwamba katika timu ya Yanga Sport Club nafasi ya beki haina replacement nzuri. Hivyo basi uongozi wa klabu ya Yanga Sport Club upo mbioni kukamilisha usajili wa Lameck Lawi beki wa Coastal Union baada ya safu yao ya ulinzi kupitia wakati mgumu kwenye ligi msimu wa mwaka 2024 mwaka 2025 ambapo katika michezo 10 imeruhusu magoli 4 baada ya kufungwa 1-0 na Azam FC na kufungwa 3-1 na Tabora United. Hali ambayo iliwashtua viongozi wa Yanga Sport Club na kuanza mazungumzo ya haraka na viongozi wa Coastal Union ili kuisaini saini yake kwenye dirisha dogo la usajili la mwaka 2024 mwaka 2025 kitaifa pamoja na kimataifa. Ikumbuke katika dirisha kubwa la usajili kabla ya ligi haijaanza, mabosi wa Yanga Sport Club walishaanza mazungumzo, lakini Simba iliwazidi ujanja Yanga kabla ya uongozi wa Coastal Union kutofautiana na dili lake na kufa, ambapo Simba ilitenga milioni 200 ili kumnasa Lameck Lawi, lakini ikashindikana baada ya Lameck Lawi kupata dili lingine kutoka KAA GENT ya Ubelgiji, ambapo pia alifeli kwenye majaribio katika timu hiyo hapo. Kwa sasa viongozi wa timu ya Yanga Sport Club wapo kwenye hatua nzuri ya kumalizana na Coastal Union, huku wakiwa wametenga jumla shilingi milioni 300 kumng'oa Lameck Lawi ndani ya Coastal Union. Yanga wamekuwa na mahusiano mazuri na Coastal Union tangu msimu wa mwaka 2020 mwaka 2021 ambapo walimsajili Bakari Nondo Mwamnyeto, hali inayopelekea dili hili la Lameck Lawi kuwa rahisi kwao. Msimu uliomalizika Coastal Union ilikuwa na timu ya pili kuruhusu magoli mengi ambapo waliruhusu jumla magoli 19 pekee kwenye michezo 30, huku safu yao ya ulinzi ikiongozwa na Lameck Lawi na Feli Mulumba. Ikumbuke kwamba Yanga imewahi kuwapa Coastal Union Gustavo Simoni, Yusuf Asumani, Crispin Ngushi. Hivyo usajili wa beki kitasa Lameck Lawi ni suala la muda tu kukamilika katika dirisha dogo la usajili. Ungependa kuona akicheza na nani je? Ibrahim Abdulrazak Bacca, Dickson Job au Bakari Nondo Mwamnyeto? Unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare kwa ajili ya taarifa mbalimbali za michezo za kitaifa pamoja na kimataifa.